Chapesa.
Na mambo vipi mtazamaji wa Chapesa Media, karibu sana tuzungumzie michezo, mwanamichezo mwenzangu wa Chapesa Media. Kama ilivyo ada, nimeshika hiki kitonge bwana, pembeni yangu nikiwa na mzee wangu mzee Side na mimi nilipota wako Chapesa. Tuzungumzie mchezo wa jana wa Simba Sports Club pale CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Pamba jana bwana hawakuweza kuleta mkazo kama ule uliofanyika msimu uliopita, lakini cha kushangaza mechi mbili, red card mbili, bado FVS Football Video Support inazidi kuleta tafsiri na kujaribu kuwaweka sawa wachezaji kuwa musikalili kama yale yaliyopita. Sasa hivi tunaenda kisasa zaidi. Shukrani za pekee ziende kwa TFF pamoja na bodi ya ligi. Niko na mzee Side, tuzungumzie mchezo wa jana wa Simba Sports Club na red card zinazoendelea. Je, hii hali inaashiria nini kwenye timu yake ya Simba Sports Club? Mzee Side, asalamu alaikum.
Niambie ndugu yangu. Wa alaikum salaam kaka.
Kwema kaka mzee wangu?
Ah, namshukuru Mungu.
Shikamoo bwana. Mambo yanaenda aje?
Marahaba, vipi hali? Ah, kama kawaida.
Kwanza pole kwa pressure bwana.
Ah,
Maana tumeleti kidogo hali ya hewa hii pressure inasumbua bwana.
hii mimi ndio safari yangu hii ya kwenda kwa baba.
Unaitwa.
Hapa ni taa indicator nyekundu inaita.
Mzee njoo rudi nyumbani ndio unaitwa.
Ukiona dalili hizi pressure inapanda yenyewe tu.
Yaani dashboard baada ya kupanda inashuka kwako.
Baada ya shibodi baada ya kushuka inaenda, ujue kazi ipo.
Bwana mzee Saidi, tuzungumzie kwanza mchezo wa jana Simba Sports Club dhidi ya Pamba Jiji pale CCM Kirumba Mwanza. Mchezo ulikuwa namna gani ndani ya dakika 90 zilizokuwa zimechezwa?
Nataka niongee kitu kimoja. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kanda ya Ziwa tumeondoka na pointi 6, hatujawahi.
Ndio. Haijawahi tokea. Ni historia ya kwanza umetengeneza hiyo.
Tunasuasua. Ni jitihada za benchi la ufundi na wachezaji wenyewe, lakini mimi viongozi never country before.
Kocha pamoja na wachezaji.
Wao hakuna kitu. Mimi si ndo nakwambia wao wangekuwa wanataka timu ingekuwa iko vizuri zaidi ya hapo.
Nimekukubali.
Ukiuangalia ule uhalisia wa ule mpira, japokuwa tumecheza tumepata kadi nyekundu. Mimi ile video nini video sijui GRS sijui nini.
Video support.
Mimi ile support hata sio support ile.
Kwa nini sasa mzee Saidi?
Mimi ile video na ulakini nayo sana kwa sababu jana nimekaa nimeifuatilia na nimefuatilia mechi zote. Kwani mbona wale walikuwa wanageuza tulikuwa tunaona, mbona kwa Simba wageuzi? Alafu sasa kwa Simba ikigeuzwa hatupelekewi kamera kule tuone.
Kwa tukio zima lilikuwa hivi.
Tunakuja kuonyeshwa kwenye tukio huku kwenye video kamera, mbona haionyeshi inapotoa makosa?
Sasa alaumiwe nani?
Walaumiwe nani? Kina nani walioileta ndio tunao walaumu.
Pale atakiwa alaumiwe yule ambao anaonyesha wewe mchezo.
Alafu hebu sikilizeni, kama kweli tuko serious, tunataka mpira usiwe na makosa mengi, tufanye ili jambo liwe serious.
Usiliasi wake upo vipi?
Viletwe vifaa vya maana, tusileteane vifaa vya kuweka mezani hadharani. Wale wanakuaga wako chumbani, nyie mnaweka hadharani pale na vifungwe uwanja wote.
Sasa vyumba vile si hatuna. Vyumba si hatuna bado uwanja wetu.
Sasa kama hamna, tengenezeni viwanja, vipo, tusidanganyane. Jamhuri kiwanja kipo, Dodoma vyumba vipo.
Vyumba
Sasa vipo vya kwenda kukaa
vya kwenda kukaa video. Lakini mwanzo siku zote wanasema ni mgumu. Sisi tunaanza na ndio maana
Hakuna cha mwanzo. Kama ni mwanzo mgumu, sasa usiwe mgumu kwa Simba, uwe mgumu kwa wote.
sasa ugumu wa Simba jana upi kwanza mzee Said, ngoja kwanza. Ugumu wa Simba uliouona jana ni upi?
Bana, hebu nisikilize vizuri. Mimi nakwambia hivi, VGRS yenu ile haifai. Ile VGRS ile haifai. Mimi ndo naikataa kabisa.
Kwa nini isifae ikiwa tayari matukio yale yanaonekana ni dhahiri yanafanyika?
Nakwambia hivi, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma, iko siku mtakuja kurudisha Yanga na Simba pale. Mpira umefika kwenye kona, mnakuja kurudisha, mnasema VGRS imeona kwa kwamba huku nani Osman Tule kamlamba Aziz Ki, make lile nalo kwa kutengeneza penati kwa langu lile sio kawaida yake, ni kawaida yake yule. Baba pata kuja kuwaka moto pale, mtakuja kuziliana timu.
Lakini VAR ushaiona Uingereza anavyofanya. Tukio limeshafanyika, inapigwa simu kwa taarifa inakuja, bwana kuna tukio lilifanyika huko nyuma, simamisha.
Kule anaenda mwenyewe peke yake refari kwenye kichumba chake, haombi ushauri zaidi ya kule.
Sasa
Nirudishie hivi, Niwekee hivi, lakini hizi tumeona watu wanajadiliana, hii sitakuwa penalty. Sasa kama mimi na hasira zangu na Simba, mimi na hasira zangu na Yanga, sina komelea hii penalty.
Sasa wewe ushauri, mimi naona kama unalenga kwenye ushauri, semina iendelee kwa marefa, si ndio maana ila kifaa kiko safi.
Ndio maana yake. Na Vifaa viko safi, unaweza ukasema vifaa viko safi, lakini wanaoviendesha hawako safi.
Ndio maana tunataka semina, unazungumzia semina ifanyike.
Acheni bwana mambo yenu bwana. Jana yule mtoto
wewe umeonewa, ngoja, wewe umeonewa lipi kwa jana? Kwa wewe unavyoona mchezo wa jana.
Sijaviona huku. Kwa wazungu tunaona wanaonyesha.
Kumbe unataka review irudi.
Sasa review ionekane, review haionekani. VGRS inasoma na wewe, we bwana nyacheni bwana. Hii bwana inaleteana shida hii. Wewe toka penalti mimi na kagoli kamoja toka kwenye kona mpaka kwenye penalti. Ndio Yanga na Simba mimi nimeshamfunga.
Inarudi unaambia baba uko staki.
We nenda zako huko wewe. Mimi nakwambia kweli Chapesa. Mimi shamtungunyua Yanga. Alafu unaniambia kuna faulo twendeni tukapiga penalti kwa Simba afu mimi na kagoli kamoja. We nenda zako huko. Alafu kako kagoli kamoja. Mimi ndo nakwenda nako kuchukua ubingwa.
Lakini ngoja, si walijaribu kuomba wachezaji. Ila refa naona alikuwa anachukulia ni faulo ya kawaida.
Na pale kulikuwa hakuna faulo, yule kalala tu makusudi.
Semfuko alifanya faulo.
Kufanya faulo bwana. Contact yenyewe ndogo ile mgongano. Ila sema tu ndio hivyo, mnataka sifa ndio hivyo. Ndio maana refa alikuwa anakata. Unajua mpaka wachezaji wenyewe walikuwa wanakasirika.
Nani wasakasirika?
Wote wachezaji wa Simba, wachezaji wa Pamba, muda watu wanashindwa kucheza mpira, mara njoo huku, refa mwenyewe yuko jamani. Wewe ukumuona Abeli. Abeli mpaka akasema sasa huu mpira gani huu? Hii msilete vitu vyenu hivi viwanja vyenyewe mpira. Sasa unataka kuniambia zimechezwa dakika 90 kweli pale?
Yes.
Ya sio kweli. Mpira umesimama sana, hakuna. Pale mpira umesimama sana ndugu yangu.
Kweli?
Mimi ndio nakwambia sasa. Mimi nimeuangalia mpira ule mpaka. Kaka, mimi kama kitu kiko clear, mimi nasema clear.
Kwa hiyo hapo kwa video support
Ile hapana ile. Ile hapana ile. Kama wanataka TFF waiombe serikali igaramie vitu.
Si vile vimegharamia.
Ye video ya support kama TV naangalia nyumbani mwangu na mwishe. We nini bwana, hata kugeuza mgeuza mnageuza. Wale wanakaa ndani, this coming to from yeah, yes, girl football is coming to mpira unaitwaje? Utajua mwenyewe unacheka, wameshanipoteza mimi. Nilikuwa nataka nikupe ung'enge hapo.
Tuzungumzie kwanza Simba Sports Club mechi mbili kwanza na pointi 6 kwa mechi zake mbili, lakini tatizo lililopo mechi zote mbili kuna red card.
Ile kadi Kwa mfano ya Duchu, ya Duchu bahati mbaya ni kukaa nao tu na kuwaelekeza.
Red card mechi zote mbili. Lakini jana msemaji amezungumza. Kuna foul zingine walizozicheza wachezaji wao sio za kimpira, ni foul ambayo ya misumbwi.
Sawa.
Ile ni misumbwi, yani kaleti zinaletwa kwenye mpira.
Hebu nisubiri bwana. Wale wachezaji, yule hajacheza mpira.
Anaujua.
Anaujua kwa kuutizama.
Amecheza ile kwao.
Amecheza wapi? Kachezea timu gani?
Amecheza kwao.
Wapi kwao wapi? Polini?
Wapi?
Wapi? Kilimanjaro yule mtu wa Wewe nenda bwana wewe, huyu mtu wa kusini huku.
Kipindi kwa chuo. Basi tuzungumzie.
Hebu nisikilize vizuri bwana, utanitibua tumalize maongezi.
Usinipige kofi.
Nisikilize vizuri sana Chapesa. Mpira una tempa yake.
Sawa.
Ile faulu aliyofanya Duchu ni faulu ya kimpira ya bahati mbaya. Lakini kwa sababu ni sheria ya 12 katika sheria 17 ni sheria ya 12 haina jinsi.
Ndio.
Umenielewa? Kwa mfano ile kisukusuku, yule mchezaji aliakti. Binadamu yule, damu imeshapata moto, yule kenda kumchezea faulo ya kishenzi.
Kutoka nani?
Yule mchezaji yule Mnigeria yule.
Yule Jabal.
Yule kaifanya hivi kwa hasira. Yule ni binadamu, tukubaliane, hasira zipo. Alafu ule mpira.
Utumia hasira na wakati
Ule mpira babu, kwani mimi wale wanyama?
Mpira si mchezo wa kiungwana.
Mpira mchezo wa kiungwana unanifanyia usivyo kiungwana. Wewe niende nikakutie dole, huo ni mpira wa kiungwana? Natolea mfano, hakumfanyia hivyo. Ila natolea mfano mtu akutie dole.
Ndio maana tunasema kosa kama ile aliyofanya kosa.
Sasa yule kalifanya lile kosa kwa sababu tayari aliact. Umenielewa? Na yule ni binadamu ana hasira. Na mbona unaambiwa hasira unaweza ukakifanya kitu afu baadaye ukawa unajuta. Pengine saa hizi yule mchezaji anajuta, da, nilichokifanya sicho, lakini asipewe lawama kwa nini kafanya vile. Ni vitu vya kawaida katika football.
Sio kama kaikosti timu kulingana na elekea mashindano tena mbele.
Tumeshachukua pointi 3.
Bado kuna mechi ngumu mbele.
Na ndio maana mliambiwa msajili wachezaji wazuri.
Sasa mchezaji ndio huyo huyo, limekuwa jicho, akifa yule, akiumia. Ndio maana tulisema tusajili wachezaji wazuri wengi. Yaani akitoka mtu pengo alionekani.
Anaingia mwingine.
Hebu angalia Libasa. Libasa mbona wametimba sana jana? Ili mbona msemi? Libasa kila anapozunguka huku anatimba, akirudi huku ametimba, akienda huku amenyanyua. Mbona hawakupewa kadi nyekundu? Sijasema kama refari amependelea. Mimi siko kuwalaumu marefari wala nini. Umenielewa? Lakini nacho kisemea mchezaji kafanya kosa la kawaida. Umenielewa? Kamtia mtu kisukusuku na wala hakumpiga kisukusuku kwa sababu inaonekana ulidhamiria. Hilo ni kosa katika sheria.
Kupiga ile. Kadhamiria kabisa nipige.
japokuwa Hujamgonga.
Hujamgonga mbona kama
Ah, wewe wachezaji unawajua wewe.
Sasa nani nimeenda kuangalia pale nimesupport.
Hata kwa taarifa yako mimi nilishamsababishia mtu manyoni akapewa kadi nyekundu.
Kwa sababu gani?
Alinigusa tu kidogo nkoni, nikalala chini pale pale na galagala. Refa alipokuja hakuuliza chwa kadi Ah, ndio hicho, kwani pale mmejuaje?
Kipindi hakuna nani video support hakuna. Si wameirudia?
Yes, mmeirudia ndio mmeona mmeenda. Si aliitwa akalazimishwa twende huko. Ah, wewe si nilikuwa naongea na wewe kwenye simu, hataki kwenda refa. Kaona refa nini ya faulo ya kawaida. Umeona bana?
Kwa hiyo alivyo kuridhika, ameenda kujiridhisha kwenye video.
Kaenda kule kashauriwa hii kadi nyekundu toa kipepsi. Sasa hivi ndugu yangu, FIFA walivyosema katika kanuni zao za kuhusiana na swala la kipepsi, Walitunga sheria kali, na hii yote kwa sababu ya nani?
Hivi, kipepsi.
Unajua nani alisababisha?
Ya, nani?
Hujui hata aliyesababisha mpaka FIFA wakakaa wakatunga sheria kali?
Nani?
Yule rais wa Liberia. Alimgonga mzungu kisukusuku mpaka pua ikapasuka, kila akifanya damu zinaruka kule kaa bomba. Wazungu, hey, sisi wait, come on, it's coming. Umepiga na nini? Wakasema hiki. Ah.
Hii ya silaha moja hatari.
Hii ya si wewe hata mwenzio akikuwekea namna hii kwenye daladala unatafuta pa kutokea. Kipepsi sio si tulikuwa tunaita kisukusuku.
Shusha kwanza baba, unanichosha.
Nyie kipepsi si Kiingereza. Kisukusuku mtu akikukuwekea hivi. Ha, mimi kuna dada mmoja aliniwekea mbavuni kwenye daladala nikamwambia mama, Ah, mbona unataka kuniumiza?
Tafadhali mama.
Umri wenyewe umeshaenda. Mimi nakwambia hizi daladala mwendo kasi zimekuja zimesaidia mambo mengi. Kwenye daladala aliniwekea hivi. Mangu kila nikikukuluka kibebana kwenye mbavu.
Kimenyoka kabisa hivi.
Kwani huyu dada kanikusudia au vipi? Nakwambia kila nikimsukuma Kakiweka tu.
Yeka ng'ata.
Mwishoni kamwambia ndugu yangu unaniumiza kipepsi hicho.
Bora uwe mwazi maana utakuja kuumia zaidi. Sasa mzee Saidi, kadi hizi mbili na tayari kocha wale ni wachezaji wake first 11 kwanza Jabali mpaka Duchu.
Ndio, sawa. Duchu, ya.
Unazungumziaje hasa hizi kadi mbili kuelekea mchezo pia mnaelekea au kwa wachezaji pia?
Sasa Kwa mfano Jabali. Jabali alilifanya kwa kuliatiki, sio alikusudia. Umenielewa? Ah, wewe bwana umeona eh? Lakini sasa tayari lile ni kosa. Kwa hiyo cha msingi ni hiki kimoja tu. Steve Barker akae na wachezaji wake, haswa wale wachezaji wanaofatwa fatwa. Unajua yule ni mchezaji mzuri sana.
Ndio, Jabali ndio alikuwa anawasumbua sana.
Yule mtoto ni mzuri vibaya mno.
Jabali alikuwa anawasumbua.
Jabali yule amewasumbua sana, na ndio maana huwa wanatumwa. Umeona, kuwa naenda kamvuruge yule akiliatiki, ataharibu, atapewa kadi nyekundu, si tutapumzika, tutacheza mpira. FIFA walikuja na sheria moja katika World Cup mwaka siukumbuki, lakini ile kadi alipewa JJ Okocha.
Mwamba huyo.
Ehe, alipewa kadi nyekundu, ilikuwa Denmark na Nigeria. Umeelewa? Okocha alikuwa anawapiga chenga mpaka wanakamata nyasi.
Ha?
Kuna mmoja alipigwa chenga, alienda pembeni kwenye kibendera akaenda akameka kama kipya. Mzungu huyo kamasi zikamtoka. Mimi ndo nakwambia sio masiala hiyo mechi mimi naiona ITV.
Ndio.
Kwa mara ya kwanza tunaanza kuangalia kombe la dunia. Unaelewa sijui? Yule bwana kocha akasema kabisa, yule muhakikishe mmemuondoa.
Atolewe.
Yule atolewe.
Kocha huyo sio mtu yule.
Yule sio mtu wa kawaida. Mnafanyaje?
Umekaa ndani ya mapafu yule.
Upepo, alafu anapiga sana chenga. Yule nani JJ Okocha atoke.
Kocha anaambia wachezaji.
Unaambiwa ndio wakaanza kumfuata, kila akikamata wametimba. Kila binadamu yule naye akatimba. Siku ile ile usiku FIFA kakaa kikao. Kutoka kwenye kadi ya nyekundu Kuwa unasimama michezo miwili mikavu. Wanatoka pale wanapunguza kutoka kwenye mechi mbili, wanakupa mechi moja na ile unayotokea.
Ndio pili yako ile unayotokea pale.
Wakasema kwa sababu gani? Kuna wachezaji wazuri wanaokela viwanjani wanafanyiwa lafu za makusudi, waliakti, wakasirike, waharibu,
ili wasiendelee tena kutoa support kwenye timu yao.
Wasiendelee kutoa support. Pale ndipo ilipokuja kupunguzwa
adhabu
ya red card kwa kutoka kwenye mechi mbili muhimu mpaka moja uliotokea.
mpaka moja,
Sasa basi wakaweka viainisho na sababu zake. Unaweza ukapewa kadi street nyekundu, lakini wanaangalia na kosa gani likoje. Kama ulikusudia utakaa mbili kwa sababu umeoneshwa, lakini kama umeonyeshwa ya njano ikafata tena njano unapigwa nyekundu. Umenelewa? Ile inapunguzwa, wala hawana mjadala wa kujadili.
Ndio.
Umenelewa? Kwa maana hiyo sasa mimi tulikuwa na topiki ya kusema kwa kwamba hizi kadi nyekundu sheria yake na ufafanuzi wake. Kwa hiyo kuna watu wengine tulikuwa tunamuomba Steve Barker amwambie yule mtoto, wewe ni mchezaji mkubwa,
Kaenda technical bench yote kwa pamoja.
Wewe ndio unaonekana kioo. Sasa hivi unajua ukimtoa yule mtoto, ukimtoa Chama unamweka yule mtoto. Tukubali ukatae. Mimi bwana mchezaji kama mzuri namsifia asubuhi tu. Kalabwani limsifia asubuhi Akatupeleka mpaka fainali.
mapema tu kuchelewa. Kweli ni kweli.
Umenelewa? Haya, huyu hapa mtoto mzuri vibaya mno. Wala tena kwanza umri wake mdogo, ananyumbulika, hana mistari. Unajua kuna watu wengine sasa hivi wana mistari kama ya kwangu mimi. Mifereji ya maji.
Mistari inaashiria nini?
Mifereji ya maji.
Ah, umri.
Sasa we Mwenyezi Mungu luka kote kule, lakini anakugonga kwenye uso, kwenye face. Pale si ndio kwenye uzuri?
Yaani huku ndo anaanza.
Huku kote utaonekana mdogo.
Ngoma hii hapa.
Sogea karibu.
Pigwa na jua tena.
Ukipigwa na jua ukifanya namna najua tayari chuma kimeenda hiki. Kwa hiyo ndo hivyo. Beka kwa sababu ni mtaalamu anajua kuongea nao. Achana na haya maneno ya Kiswahili. Unajua si Waswahili sana. Anakwambia oh anacheza kama kumfu, kumbe unataka wachezeje sasa? Ah, maneno ya Kiswahili achana nayo hayo. Achana nayo, achana nayo babu. Wale wachezaji Kaliati kibahati mbaya, Duchu bahati mbaya, kapeleka mguu yule kapeleka kichwa.
Ila pia wanatakiwa
Nimekumbuka. Umeiona mechi ya Yanga na Namungo?
Naikumbuka na nimeiona pia.
Unakumbuka kuna mtu aliomba penati? Ilikuwa mechi na Yanga na Namungo, Simba na nani wale?
Kagera.
Mechi ya kwanza na Kagera.
Itakuwa Simba na Kagera, huko Yanga sijaona.
Ilikuwa sio ya Yanga, ilikuwa na mechi na Kagera.
Ya Kagera na jana pia waliomba jana, sio ya jana ile.
Alikuwa anaondoa kuna mechi hizi za kwanza hizi. Beki alikuwa anaondoa mpira, forward akapeleka kichwa.
Ah, ya Yanga.
Ya Yanga eh. Watu wakaambia acheni Acheni mambo yenu.
Yanga na Simba.
Ilikuwa Yanga na Simba.
Yanga na Simba, ngao ya jamii hiyo. Mligo anapeleka kichwa afu ile Shalulile akapiga. Si ndio ile aliyozungumza Kiingereza.
Ndio hayo sasa.
Sasa kupigia kwa Kiingereza umemsahau.
Hamna bwana, Kiingereza cha wapi bwana?
Alafu FIFA hataki. Ngoja kwanza. Hao wengine mbona haongei kama alivyoongea Arajiga marefu wengine?
Bwana wewe.
Yaani unaamini sasa Arajiga ni mkubwa hapo?
Ah, wewe toka. Bwana.
Tuamini Arajiga ni mkubwa.
Tukienda kwenye elimu, tukienda kwenye elimu za Arajiga tutampa Chati kubwa sana.
tuamini Arajiga ni mkubwa na mkubwa. Sio kumpa chati, tuzungumzie ukweli.
Yule bwana, sisi hatujawahi kushinda akiwepo yeye. Sisi tunafumuliwa siku zote.
Anaenda amenyoka, yuko straight.
Na ni rafiki yake mkubwa na jamaa yake nani? Rafiki yake mkubwa na huyu nani huyu? Anthony Mavunde. La marafiki sana wale.
Kuwa marafiki sio kubebana.
Wewe si hatujawahi kushinda alafu
Katoka pale kapiga lugha ya kimataifa.
Karuga wapi?
Ngoja. Hao wengine wakifika wanamuita kocha, njoo kocha, njoo kocha, anateta nao. Sasa inakuwaje? Ile video support atakayozungumze wote tusikie. Arajiga peke yake.
Umesema wewe, sijasema mimi.
Mimi nauliza.
Kiingereza sio mchezo. Kama kinanishinda mimi, wewe nenda zako huko. Wewe Kiingereza mchezo nini? Lugha ya watu ile.
Tuamini Arajiga mkubwa.
Ile lugha ya kukanyagia ndege ile.
Tunaamini Arajiga mkubwa.
Utajua wewe mbona umeling'ang'ania?
Unataka tu ngoja.
Na jana bwana kawaita. Anaona jamani. Sasa yule Josia Kiswahili hajui. Josia sijui nani. Yule si Mkenya yule.
Wote hawajui. Wote hawajui. Mpaka mwenye Steve mwenyewe hajui pale.
Steve gani?
Beka hajui.
Ah, kwa Kiswahili.
Na kijua Kiswahili kakipata.
Anasogea Matola.
Mimi bwana ndo hapo nashangaa sasa hivi. Video support imekuja wote tusikie.
Umenifurahisha kweli Arajiga peke yake
Inakuaje? Arajiga peke yake ndo sio kujitahidi, kazungumza kiuhalisia na FIFA wataki wazungumze Kiswahili kumbe.
Sasa hii ligi si ya kwetu. Hii bwana ligi ya kwetu.
Tayari tunataka video support.
Wazungumze Kiswahili watakuja kujigonga. Hivi wewe unakumbuka Kichuya aliwahi kupelekewa maiki South Africa? Akaulizwa. Mungu samani jamani. Tunacheka vitu vingine vina. Kichuya bwana kaenda South Africa. Kufika South Africa kaugonga mpira kaubonda vizuri. Sio ilikuwa mashindano gani yale? Wakamwita bwana njoo. This coming, sasa akajua this coming zinaitwa. Kufika pale. Oh, what is it? What is it? What is it? I went to the I got quick, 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 back, watu waka we peleka.
Wewe lugha shida.
Wewe.
Kwa hiyo tuamini.
Nilikuwa naangalia na mzee wangu mmoja anaitwa Mzee Kibaha. Mzee Kibaha akasema, oh, maskini lugha inatuzalilisha. Alikuwa si mashindano gani South Africa huko? Nimekumbuka mbali sana. Nilicheka siku hiyo, nilicheka.
Bwana
mimi bwana nikikutana na mtu akishaanza Kiingereza tu Kwanza nakaa kimya.
unakimbia. Taki kujibu.
Bubu.
Kweli? Tuliongeaga na Mavambo Kiingereza.
Yeye ndo alisema next week
tunaelekea South Africa.
Mimi nikamwambia yes.
Yes,
basi si nilijua tu the winners umeshinda.
Kumbe kimoja kimoja.
Kimoja kimoja.
Bwana Mzee Saidi tuje hapa.
Niambie ndugu yangu.
Jana bwana BMT wametoa maelezo yao kuhusiana na transformation au mchakato wa katiba yenu mpya. Wamesema serikali kwa sasa haitoweza ingilia ikiwa tayari walishakaa mkutano na katiba ilitoka na walipewa go ahead wenyewe wana Simba wafanye mchakato wa katiba yao mpya. Kwa hiyo serikali sasa hivi ilishawakabidhi tena, mnatakiwa nyinyi kama wana Simba msimame kuanzisha ule mchakato wenu wa katiba.
Hivi wewe Chapesa, Swala si tuliwahi kuliongea mimi na wewe hapa?
Nakusikia. Wengine wajue.
Tulienda tukaliongea na tukalidadavua tena kwa umakini kabisa. Sasa mnatakaje? Sikiliza nikwambie, Simba spirit ya umoja hatuna. Wanasema nguvu lakini uongo mtupu.
moja, Nguvu moja hakuna.
Hakuna, hakuna. Na hii yote ni wale viongozi wetu wametutenga katika matabaka. Umenielewa sijui? Katika matabaka. Yaani wewe ukionekana unaongea ukweli hutakiwi. Tena unakatazwa kabisa hata kwenye vyombo vya habari vikubwa usiende. Wasikuite ukaenda kuongelea timu yako. Lakini mkae mkijua nyinyi mnapita. Simba mtaiacha, sisi tutabaki kuwepo na Simba yetu. Sio, unanielewa vizuri? Ili swala serikali ilishalimaliza. Na watu tulipiga magoti, unakumbuka kwenye hichi kitonge mimi nilipiga magoti kumweleza mheshimiwa waziri wa michezo, Mheshimiwa Makonda, hebu tusaidie.
Mheshimiwa Makonda,
Makonda akasema, jamani kelele zimezidi. Hebu nyinyi watu wa michezo huko BMT, hebu lishughulikieni hili swala. Watu wametoa, wametengeneza katiba, katiba yenu hiyo hapo. Sasa viongozi walioko kwenye katiba hawataki kuitumia katiba, wanatumia ubinadamu. Si ndio matokeo yake wanazalilishana? Lakini kama wangetumia katiba, katiba ndio msaafu. Ukisema dini ya Kiislamu msaafu wake ni Qur'ani.
Ndio.
Ukisema katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano ndio ile pale katiba. Ndio msaafu, una mambo yote pale.
Sasa sheria zote,
sheria zote ziko pale, kanuni zote ziko pale. Sasa nyinyi hamtaki, mnataka mnasema nini? Nini? Utu.
Unatumia utu.
Unatumia utu kwenye sheria. Ndio haya hawataki kuitumia ile katiba. Na haya yote Chapesa ni kwa sababu katiba iliyotolewa na serikali haifuatwi. Ingefuatwa ile katiba, haya yote yasingekuwepo.
Katiba yenu ya Simba
kabisa, mimi nakwambia. Na pale wapo watu wa kuidhoofisha Simba. Na haya leo nayaongea, nawapa taarifa wanachama na wapenzi wa Simba. Mwaka 92, mwaka 92, mwaka 91.
92, 91.
Umenielewa? 90, 91, 92. Simba ilitaka kushuka daraja.
90, 91, 92.
Sikosei miaka hiyo, Simba ilitaka kushuka daraja. Wakati ule sheria Ufikishe pointi 20 ndio unabaki kwenye ligi. Yanga walikuwa Simba hawajafikisha pointi 20. Walikuwa na 18.
Mbili hawana.
Wanatoka hapa Dar es Salaam wanaenda kucheza na Kurugenzi Dodoma wakagongwa. Wanatoka hapo wanakwenda kucheza na Pamba wakagongwa.
Bwana.
Sijui na Pamba walitoa draw kama sikosei. Imekuwa muda mrefu na misahau.
Na 19. Au ndio ile mchakato anakuja Yanga kamwachia Simba nifunge ndio.
Watu waliwatuachia tuliwagonga tu.
Ah bwana wewe. Sio waliwabeba.
Mimi nakubaliana na wewe kuwa tulibebwa. Sasa hivi Yanga pale kuna mtu anaweza kukubeba? Mijaidina mitupu ile iliyokaa pale. Kuna nani pale anaweza kukusaidia kukubeba? Si Garibu, sina watoto wake wale wote wale. Nani unaweza ukaenda ukakaa naye ukamwambia bwana Garibu samani leo bwana na sisi tubebe tubaki kwenye ligi, nani? Nawaambieni watu wa Simba. Wallahi nawaambieni watu wa Simba. Wallahi na hapa endelezeni migogoro yenu isiyokuwa na sababu za msingi, muikosi timu. Ni hii hii migogoro iliipelekea Simba kuto kufanya vizuri mpaka ikafikia sehemu watu wanaitafuta Simba wanainusuru vipi? Zamani wazee wetu walikuwa na busara. Umenielewa? Na ndio maana leo hii tunazikuta Simba na Yanga tunajidai nazo na sisi. Umenielewa sijui?
Ndio.
Wale walienda wakakaa, jamani, jahazi limeshatoboka. Mnaisaidiaje Simba? Ah bwana nyie hamuelewi. Ah bwana nini? Jamani, sisi watu wazima wenyewe tunaongea. Tuyamalize. Mnatusaidiaje wenzenu? Saukambi yuko golini. Saukambi kama sikosei yuko golini. Fullback huyu mtoto huyu jamaa huyu blaza huyu mweusi huyu. Sasa hivi anafundisha Fountain Gate. Ana roho mbaya, haipendi Simba hata kuiona.
Ah bwana.
Oh, unafanya mchezo ni. Alienda kumtia mangumi yule. Goli la pili kafunga John Makelele zigizaga. Kaputa ile pu, kamputia Makelele, Makelele anaiweka goli pale. Tunafikisha pointi 20. Wakati ule 2-2.
Hazijapanda, ilikuwa pointi 2-2.
Mimi nawaambia watu wa Simba, nawakumbusha. Nawakumbusha watu wa Simba, hii migogoro isiyokuwa na sababu za msingi mnajiita mnaikosti timu. Yaani huyu anaongelea kule hivi, unaona sasa hivi watu wa Yanga wanavyotufanya. Na mimi wamenichomeka mumo. Yaani tumegeuka kama machizi yani.
Mmewekea kwenye
Alafu hiyo tena hiyo clip umenirushia wewe, nikasema mtume na mimi nimo tayari. Tena ile mimi nilikuwa namlilia Mohamed Hussein.
Usikuwa nalia.
Mohamed Hussein kaniliza.
Nikabidi nikutumie kidogo.
Kanitumia hata kuna moja hiyo huku chini wameweka mambwa. Alafu juu kwa wamewekwa ndio. Ah! Mwenyezi Mungu tunusuru na hii timu sisi.
Bwana tumalize na ile mzee Side. Mwindi wa Simba Sports Club na wenzia. Tuseme tawi la pale Mwembe Yanga waliitwa bwana polisi kwa kuona wamemziaki mzabuni na kauli walioitumia wameitumia kauli kinyume na yeye ambavyo alivyokuwa anatarajia. Mchakato ulikuwa wa jezi, challenge mnunue jezi ili aje X Factor. Baadhi ya wao wakawa wanalalamika kwa nini X Factor yetu hajaja. Unaizungumziaje kwenda kwa polisi, shabiki wa Simba Sports Club?
Mimi naomba niwe mkweli kwenye hili swala. Jeruti kazingua.
Kuzingua kwake vipi?
Okay, sawa kabisa. Simba kwanza, kabla sijaanza kuelezea, nataka nimpe Jayrutty, kama alikuwa mdogo atajua yeye, kama alikuwa hajaingia katika tasnia ya mpira atajua yeye. Kuna mwaka fulani Yanga walikuwa wako katika hali mbaya vibaya mno, wanahangaika huku huku huku, timu haieleweki, si tukija tunawagonga gonga tu, sijui unanielewa vizuri. Akajitokeza tajiri mkubwa Tanzania, kama unamfahamu mzee mmoja alikuwa anaitwa Rednard Mengi. Umenielewa? Alikuwa mwenyekiti wa makampuni ya IPP. Namtaja saizi, Mwenyezi Mungu amuondolee adhabu za kaburi, wazee wetu wameshakwenda mbele ya haki, wazee waliokuwa na busara zao. Yule mzee aliitaka Yanga kuwekeza na alikuwa ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga, akawa anataka aichukue Yanga aiwekeze. Ukafanyika ule mchakato na ulipita serikalini ukakubalika.
Sasa akawaita wanayanga ambao ndio wanachama kwa njooni tuje tukae tujadiliane tunaifanyaje au tunaiwekaje hii timu. Wewe kawaita pale, wakaenda wakakaa, sijui ilikuwa hoteli gani, sijui Pinski, sijui wapi. Mwenyewe kapika Mwenyewe kapika viazi vyake, kakaanga sijui chips zile, nyama za kuku, sijui soda, sijui na nini.
Ndio hoteli kubwa.
Watu wa Yanga wakaenda kukaa pale bwana. Wanamsikiliza. Unajua aliinuka mmoja tu. Yaani wewe si tukuuzie Yanga wewe.
Sasa kumuuzia au
Wewe hivi wewe unaelewa? Tukuuzie Yanga wewe, makelele wewe, piga na maviazi yake yale. Piga kabisa yule mzee na maviazi pup. Mzee akaitwa akaambiwa, mzee wewe unaheshimika nchi hii. Sio masiala, waulize watu wanaojua hiyo issue. Umeelewa sijui? Akaambiwa bwana wewe nchi hii unaheshimika, una busara zako. Hebu achana nao hao watu wa mipira.
Endelea na focus.
Hebu focus na biashara zako. Hebu achana nao. Mzee mengi ndio kurudi nyuma. Sasa namwambia Jayrutty, umekuja mwenyewe kwenye mpira. Mpira una karaha. Mpira yani mpira hauna akili na ndio maana Mwenyezi Mungu hautaki. Umekuja na biashara zako. Anisikilize sana vizuri. Kama anataka kuja kunikamata is coming, nipo. Iko hivi. Simba wametangaza tenda ya kumpata mtu wa kuuza jezi. Ndiyo sio?
Sahihi kabisa.
Jayrutty ameitwa, amekwenda mwenyewe kuomba ile.
Alienda kuomba tena.
Kaenda kuomba.
Kuwa mzabuni.
Katufuata sasa.
Amewafuata awe mzabuni wa jezi za Simba.
Katufuata. Wanachama ndio wenye timu yao. Katufuata sisi. Na kutufuata tumekubaliana katika mikataba walioingia ye mwenyewe kwa matamshi yake kuwa endapo katikati ya msimu au mwanzoni wa msimu nitawaleteni mchezaji mnayempenda nyinyi.
Sahihi.
Watu wana noti. Kumbuka Simba, wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba wanatembea kwenye mioyo yao katika furaha yao ya timu yao, wana majeruhi makubwa. Timu yao haijachukua miaka 5 ubingwa, haijamfunga Yanga, hawajafurahi kwenye ligi.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekupata.
Watu wameona huyu ndo mwenzetu. Sasa tunafanyaje? Twende naye. Si ndio?
Ndio.
Aha, sawa. Kenda kumsajili Nolemba. Nolemba ana msaada gani timu?
Dirisha dogo amekuja.
Ana msaada gani kwenye timu? Lazima watu wahoji.
Sawa.
Sisi ndio wenye timu tunayoumia. Umemleta Nolemba. Tunavyosema sijui kasajiliwa na yeye, sijui mara sijui asajiliwa. Haya, okay, yeye ndio amemsajili. Nolemba ana msaada gani katika timu? Msaada wake ni mchache.
Upo ila ni mchache.
Ni upo ni mchache. Sawa. Lakini sasa watu wamekasirika, wanaulizana. Huyu bwana ametuambia, ametuahidi atatufanyia hiki na hiki. Mbona hatuoni?
Ila kauli ya kwanza umenukuu mwenyewe. Mwanzoni mwa msimu ama katikati ya msimu, si ndio?
Ndio.
Yaani ilikuwa msimu wa kwanza au mzunguko wa kwanza au mzunguko wa pili.
Au mzunguko wa pili.
Huu ni mzunguko wa kwanza, bado hajaleta. Kwa nini hamuna imani na mzabuni wenu? Ikiwa huu ndo mzunguko umeanza,
Ndio maana nimekuambia hivi, Hebu nisikilize Chapesa.
hamuna imani.
Yeye mwenyewe ndo kayachokoza.
Sawa, nakusikiliza.
Kaenda mbali zaidi, kasema natoa changamoto ya jezi.
Ndio, natoa challenge.
Nunueni hizi jezi, tuende tukamnunue mchezaji.
mchezaji,
Wewe kweli kwa Akanunue nini?
hajatamkwa mchezaji. Hajatamkwa mchezaji ambayo anaye jina la mchezaji hajatamkwa. Ni mchezaji yeye, sio jina.
Mchezaji gani? Kwa hiyo si tununue jezi ndio aenda kanunue mchezaji. Ilitokea wapi Simba hii? Ilitokea wapi Yanga? Eh bana, sikilizeni niwaambieni, nyinyi matajiri mnakuja, msije kwa kutuweka lock up. Timu ni ya kwetu sisi, nyinyi ndio mnayetufuata, hatutaki. Kwa nini mtuweke ndani na ikiwa timu yetu mnatufanyia vitu vya ajabu? Mimi nikwambie kusema ukweli, kanikela mno kumkamata Muhindi na kumweka lock up. Huu ni mpira. Sikiliza, FIFA hawakukosea kusema kuwa kwamba mambo ya mpira yaende kimpira, hawakukosea abadan. Ule ni mpira. Hebu niambie, Muhindi kaharibu brandi gani? Ni biashara gani ambayo ya Jayrutty haijafanyika? Tusinyanyasane kwa sababu sisi tunaigombea timu yetu. Nyinyi mmekuja, we kama unaona kwa kwamba hawa mimi siendani nao, toka.
Kuna maneno mengine aliongea
Sawa, umwite. Si maneno kwa sababu ya football. Mwite.
Angemwita.
Ndio, kibusara bwana, njoo bwana. Muhindi samani, njoo bwana. Kama Muhindi fikiria alikwenda moja kwa moja dukani kwake kwenda kununua jezi.
Alifuata jezi ndio.
Ni maana alitumia busara Muhindi. Kaenda kanunua jezi yake kaondoka. Tena ana Muhindi anasema alitaka kunipa bure, mimi nikakataa. Nimenunua kwa kuichangia nini?
Timu yangu. Sasa inakuwaje unamkamata mtu kama yule unamweka ndani? Angemwita bwana huko unakwenda.
Wameitwa tu.
Hata kama mimi ukiniita umenikosea. Hata mimi nikikuita wewe leo kule nimekukosea. Mambo ya mpira yanaisha kimpira mpira, isiwe sababu ya kusema kwa kwamba watu wakisema basi wanakamatwa.
Lakini challenge si hamjaweza kukamilisha, mchezaji
Sawa, na ndio maana nilikwambia hivi, ulinikatisha. Na ndio maana nilikwambia hivi, kununua jezi huwezi kwenda kununua mchezaji, huu ni maskini, ni umasikini. Simba imefikia sehemu ya kununua jezi ndio enda kanunuliwe mchezaji.
Kwani Yanga walikuwa wanafanyaje?
Wewe Yanga waliwahi kufanya hivyo?
Yanga bakuli?
Yanga ya bakuli
hajanunua mchezaji kwa kuchanga wazee na
umechanga hela.
Ndio.
Sasa sio jezi.
Sasa wewe hela, sasa ndio moja ya hela umechanga.
Sio kweli. Kuwa bwana, yani angesema Nisikilize vizuri Chapesa.
kununua kitu. Sawa.
Kuchanga na kununua kitu ili kusudi mwende mkanunue kitu ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Bwana mimi ningemuona Wamana angesema hivi, jamani wana Simba wote, washabiki na wanachama, sasa tuna shida ya kupata striker. Striker tulionaye hatoshi. Umenielewa? Tuchangeni mwenye 10,000, mwenye 20,000, mwenye 2,000 ili itimie mimi nimfuate mchezaji. Babu, zingejaa mpaka zingebaki.
Kuliko kuambiwa nunue Lakini zile jezi ananunua tayari na kuwa na kumbukumbu.
kwenda kununua jezi. Yani yeye angechangisha, angesema hivyo angechangisha, zingejaa mpaka zingebaki. Yeye kataka kufanya biashara yake babu, vipi wewe? Yule kataka kufanya biashara amalize. Sasa mchezaji hapa hajapatikana. Watu wanaanza kulalamika, bwana vipi? Unakamata unaweka lock up.
Jezi zimenunuliwa ngapi?
Watajua wenyewe wameuza ngapi.
Hata 2,000 hazijafika.
Mimi nakwambia hivi, Jayrutty watu wanampenda sana, lakini kwa hili atajichafulia. Mimi namwambia, niliwahi kusema kupitia hichi kitonge cha Chapesa. Jayrutty hao nao wakumbatia, iko siku watakuja kukukataa. Wamemkataa hawajamkataa? Wamemkataa hawajamkataa?
Asante baba.
Mimi sio naona pale, na hili narudia jingine. Hawa watu wawili wanaweza wakaisababishia Simba matatizo makubwa sana yani. Jayrutty na mwenzie Mo. Jayrutty ana makundi, Mo ana makundi. Unategemea nini hapo?
Kwa hiyo Simba kuna makundi mawili.
Unategemea nini? Unategemea nini? Kila anayeshinda anakuambia mimi unaona mimi ndo nimeleta ushindi. Kila anayeshinda anakuambia mimi ndo nimeleta ushindi.
Sasa kwani pale sasa hivi timu ipo chini ya nani?
Mimi hata sijui. Mimi najua timu ipo chini ya Mangungu.
Ndio huyo bosi sasa hao kwa nini?
Ndio ninayemfahamu mimi, katiba ndio inayemtambua.
Sasa kwa nini hao washindani? Ikiwa bosi yupo tu ametulia.
Hata bosi naye ana kauli na timu. Hana kauli. Akisema hivi mwingine anaibuka anasema hey, kakosea huyo, haikutakiwa kusema hivyo. Sasa kumbe tunafanyaje? Yaani Simba ilipofikia sasa ni shida. Sikiliza nikwambie. Salamu zangu nataka kuzipeleka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kupitia hii.
Mheshimiwa Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba, huwa napenda kumuita Munyampa.
Munyampa.
Kule kwao ukimuita mtu Munyampa umemheshimu vibaya mno. Yaani kama ni mtu mtemi, mfalme kule kwao.
Ndio Singida hapo.
Umenelewa? Mimi namuomba sana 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 kwa heshima na taazima. Kule alikoenda kwenye siasa kaenda kutafuta tonge.
Kaenda kutusaidia, ameenda kufanya Sawa.
Nisikilize. Yule kaenda kutafuta tonge ili maisha yafanye nini? Yaende. Yule ni mwenzetu katika tasnia ya mpira. Asitukimbie akaenda kulitumikia zaidi taifa kuliko na kutuacha sisi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakuomba ingia Simba.
Aje Simba?
Ingia Simba katurekebishie. Hebu waite hawa watu. Waache kutukamata na kutuweka malokapu. Sisi ndio wenye timu. Kama nyinyi timu yenu kwanza hamna dhambi ukisema we shabiki wa Yanga, hakuna dhambi. Ukisema mi shabiki wa Simba, hakuna dhambi.
Sasa aje Simba, ngoja kwanza. Aje Simba
Anakuja Simba kwa kofia ya waziri mkuu kwa kwamba nyinyi nyote ni wanangu. Nyinyi nyote ni kitu kimoja. Shida yenu nini? Kama inawezekana waite mkutano tuwakatae wale viongozi. Uundwe mtu, yani Chapesa pale Simba kuinusuru, uende ukaundwe uongozi wa muda. Full stop.
Na uongozi huo wa muda unakujaje bila kuweka mkutano mkuu, kufuata ile katiba?
Sasa ndio
namuomba katiba ameshaambiwa mfanye.
Awaambie wale kuwa itisheni mkutano.
Na yeye awe mgeni rasmi. Yule ni mwanamichezo mwenzetu.
Mlezi, ni mlezi wa michezo.
Mama alisema hivi siku hiyo amempigia simu bibi yetu Mama Fatuma Karume. Alikuwa anaongea naye, nakumbuka mama alikuwa yupo Kahama. Kama sio Kahama ni mitaa ya Shinyanga Shinyanga huko. Alienda akampigia simu akaa anamjulia hali. Kaongea akasema, mama niko safari natafuta tonge. Shanielewa?
Shakuelewa.
Lugha laini, niko mama natafuta tonge nasaka ugali. Kwa sababu Mheshimiwa Rais ni mtumishi wa kwetu sisi. Na sisi ndio tunayemlipa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yeye pale naye anahangaika naenda kutafuta nini?
Tonge.
Tonge. Na ndio maana na mimi nimesema hivi, Mheshimiwa Waziri Mkuu yupo kule kwa ajili ya nini?
Tonge.
Lakini huyu ni mwenzetu. Kwa sababu kama kaitengeneza Singida, kwa nini asije kututengenezea sisi? Katika watu waliochangia kuitengeneza Yanga mpaka imesimama hivi, Mwigulu Nchemba yumo.
Na ndio mkono mkubwa.
Sasa na sisi tunamuomba aje aisimamie Simba. Tumechoka. Watu tunaweka na maloka. Starehe unamweka mwenzio lock up.
Asante salamu.
Mwite. Bana njoo bana. Huko ulikokwenda siko bana. Mimi nataka hivi, nataka hivi. Sasa bana kulikuwa na moja mbili. Unakamata unaenda wewe muiteni. Wewe unajua Muhindi ana watu wangapi nyuma? Watu wamekasirika. Jana nilikuwa kwenye mgahawa mmoja, wanamsema vibaya nani Jayrutty. Kweli mimi sikufichi. Jana nimeenda usiku baada ya kumaliza kazi, nikaenda kutafuta chakula. Nilikupigia simu. Nikakuta watu wamekaa kibunge wanamuongelea Jayrutty. Hafai katika mpira. Wadhai wamefikia hivyo. Shabani mpela pesa. Mimi bwana ukiongea vizuri, nimeiona klipu yake moja anamwambia Jayrutty, au unao wakumbatia wanakuchafua. Shabani mpila pesa. Mimi ukiongea kitu cha maana, mimi nakusapoti. Tena namtaja Shabani mpila pesa, nimemuona kwenye klipu anamuasa Jayrutty, hao uliowakumbatia wanakuchafua, wanakupaka matope.
Unaharibu brandi. Asante sana bwana, nilikuwa na Mzee Said tukizungumzia mchezo wa jana Simba Sports Club dhidi ya Pamba Jiji pale CCM Kirumba Mwanza. Kikubwa zaidi wewe mwanafamilia, ili uweze kupata habari za burudani na michezo ndani ya chaneli yako pendwa ya Chapesa Media, unachohitajika subscribe hiyo chaneli yako uweze kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo na burudani. Endelea kutufuatilia. Leo kuna kambumbu pale KMC. Anakipiga pale Yanga dhidi ya Coastal Union wa Wagosi wa Kaya kutoka pale jijini Tanga. Sina la ziada, tukutane baadaye. Bye bye.